Wa Tanzania yenyewe kabisa. Tuzungumze magazeti asubuhi leo, na sasa tumerejea, tuko katika ngwe hii ya pili, tukiegemaa katika yale yaliyopewa uzito wa juu kunako kurasa za kimichezo na burudani. Katika gazeti la Mwana Sport kurasa za michezo na burudani, wenyewe wanaandika katika ukurasa wa 2, wino wenye rangi ya manjano na kijani, tunakaa kileleni, Kaseja ampisha Shikalo golini. Wameandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Kumbukwe Polisi Tanzania wanaongoza wakiwa na point 6, wakifuatiwa na Yanga point 6, Mbeya City wao wakiwa na pointi 5, Namungo wao wakiwa na pointi 4. Simba bado wako chini chini huko kidogo katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unaongozwa sasa hivi na NBC. Taisoma hii katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa za kimichezo na burudani. Simba wanasema tishio jamani, yafunika Afrika, Waarabu watafutana. Gomez asema ushindi kwanza, pasi kwa Mkapa. Ndivyo walivyoandika hapa pia katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile pia za kimichezo na burudani. Kumbukwe Jumanne ya leo Azam anakipiga na Namungo ni majira ya 10 za jioni katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Hii ni ligi kuu Tanzania bara. Leo kuna vuta nkuvute kati ya Azam na Namungo. Utaisoma pia. Redondo atenga marafiki zake, wameandika pia katika gazeti hili la Mwana Sports. Huyu ndiyo Veran mtu sana, beki huyo amemweka matatani Onyango kwenye kikosi cha Simba. Utaisoma hii pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ukiligeuza kwa upande wa nyuma, Mwanaspoti wao wanaandika, wanasema Zuba upigwe moto unawaka usiku wa ligi ya mabingwa Ulaya leo. Na nikukumbushe tu leo Jumanne, kundi A ni klabu Braga atakipiga na Man City, PSG atakipiga na Leipzig. Katika kundi B Atletico de Madrid atakipiga na Liverpool, wakati Porto atakipiga na AC Milan. Kundi C Besiktas wao watakipiga na Sporting CP, wakati Ajax atakipiga na Dortmund. Katika kundi D Shakhtar watakipiga na Real Madrid, Inter watakipiga na Sheriff. Sasa utajua leo nani kuwa nani. Tandika mkeka wako mapema ukae kutazama mechi hizi. Hili ni gazeti la Mwana Alikamata gazeti la Uhuru ukweli daima.
Sport.
Gazeti la Uhuru kunako kurasa za kimichezo na burudani lenyewe linaandika Gomez Barbra wafunguka kwa namna gani? Utaisoma hii pia katika gazeti hili la Uhuru kurasa zile za kimichezo na burudani. Yanga na KMC dakika 90 za vita, Azam pamoja na Namungo dimbani, wameandika pia katika ukurasa wa kimichezo na burudani gazeti hili la Uhuru. Wakati michuano ya ligi kuu Tanzania bara ikiendelea kunoga huko, timu ya Yanga na KMC zimetambiana kwa tayari kwamba wako tayari kupambana katika vita ya ndani ya dakika 90 katika kuwania pointi 3, nani kuwa nani. Gazeti hili la Uhuru kilipitia inakujuza pia kwa undani zaidi. Aguero furaha tele kwa namna gani utaipitia pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wasanii wamuibua Ali Remtula, mbunifu huyo wa mavazi nchini Ali Remtula ametoa wito kwa wasanii wa muziki na filamu nchini kuwasapoti wanamitindo ili kuendeleza kuitangaza tasnia hiyo katika mataifa mbalimbali ndani na nje. Kimataifa, Aguero anapata furaha tele. Mchezaji huyo wa Barcelona Sergio Aguero amesema anafurahia maisha kucheza katika kikosi hicho japo kuwa alikuwa nje ya dimba kwa muda mrefu. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima.
Nahitimisha.
Na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kurasa za kimichezo na burudani lenyewe limeandika linasema, Nabi atema cheche kiwango Yanga KMC wazitaka pointi 3 maji maji leo, ajivunia kuimarika safu ya ulinzi, lakini Habib Kondo amesemaje? Gazeti hili la Nipashe linakujuza katika kurasa zake zile za kimichezo na burudani. Wakati Nipashe pia linaandika Gomez aichambua mechi Simba na Galaxy, wameandika pia hapa katika kurasa zile za kimichezo, licha ya baadhi ya mashabiki pamoja na wadau wa soka kueleza kwamba kutovutiwa kwa soka lililoonyeshwa na Simba wakati likiibuka na ushindi wa mabao mawili huko ugenini nchini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kocha mkuu wa timu hiyo Mfaransa Didier Gomes, yeye amewapongeza pia wachezaji wake na pia amechambua namna ambavyo mchezo ulivyokuwa mgumu kwa Simba Na nafasi ambazo ilikuwa ikitakiwa kuzitengeneza. Gazeti la Nipashe kurasa za kimichezo na burudani lenyewe linakujuza kwa undani zaidi. Benzema anastahili Ballon Odi ama Zidane, ndivyo alivyoandika hapa. Anahitaji Ballon D ama anamhitaji Zidane katika kurasa zile za kimichezo na burudani, gazeti hili la Nipashe. Mourinho ajitoa ukocha Newcastle, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Nipashe. Allegri asema sasa Juve ipo njia sahihi. Wameandika pia hapa katika gazeti hili. Ni kocha wa Juventus huyo Allegri amesema kwamba amekubali anafanya baadhi ya makosa mwanzoni mwa msimu, lakini miamba hiyo bado wako vizuri katika kuhakikisha wanajiimarisha kwa namna moja ama nyingine. Hili ni gazeti la Nipashe. Naam, kwa taarifa hii tuhitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania tuzungumze magazeti.
Magazeti.